Rais Donald Trump wa Marekani mwishoni mwa juma anaanza ziara yake katika mataifa Mashariki ya Kati na Ulaya. Hii itakuwa ziara ya kwanza nje ya nchi kuifanya tangu achaguliwe kuwa rais. Akiwa Saudi Arabia, Trump atakutana na viongozi wa kifalme na maafisa wa juu wa nchi za Kiislamu. Wairani wanapiga kura leo kumchagua rais. Kiongozi wa juu Ayatollah Ali Khamenei amekuwa wa kwanza kupiga kura. Uchaguzi huu ni wa kwanza tangu Iran ilipofikia makubaliano ya nyuklia na mataifa mengine. Rais wa sasa Hassan Rouhani anakabiliwa na upinzani mkali. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara yake katika nchi ya Mali ambapo anatarajiwa kuitembelea kambi ya wanajeshi wake iliyoko katika mji wa Gao. Wanajeshi hao wanapambana na wanamgambo wa Kiislamu. Pamoja na hilo, atafanya mazungumzo na rais wa Mali Ibrahim Boubacar. Kenya imetoa tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu jijini Nairobi. Ugonjwa huo unaambukiza kupitia maji machafu na unasemekana uliletwa na wasafiri kutoka mji wa Vihiga waliokuja Nairobi kuhudhuria harusi. Kenya ilikumbwa na mafuriko hivi karibuni kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Maelfu ya raia wameandamana katika mitaa ya miji ya Brazil wakimtaka Rais Michel Temer kujiuzulu. Temer amewekwa chini ya uchunguzi kwa tuhuma za kuidhinisha malipo ya kumnyamazisha shahidi katika kashfa za rushwa.